Hello wapendwa wangu, habari ya wakati huu? Naitwa Tabibu Lois. Karibu sana, karibu sana. Na leo nitafundisha jinsi ya kutumia karafuu kumiliki vitu vikubwa. Katika remedy ambazo zimenitendea miujiza mwezi huu wa kwanza na nilifundisha kama wiki mbili zilizopita ni karafuu. Unaona, karafuu nikaijaribu tena ikaniletea matokeo mazuri kweli kweli. Sasa leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia karafuu kwa kumiliki vitu vikubwa. Vitu vikubwa unapo manifest, unapojitabiria kwa kutumia karafuu, hakikisha unatamka vitu vikubwa, usitamke vitu vidogo vidogo. Sasa kama kawaida ambavyo wanawafundisha, utatakiwa uwe na maji ya asili. Maji ya asili, mimi huwa natumia sana maji ya mvua kwa sababu huwa yananiletea matokeo mazuri sana. Na ukikosa maji ya mvua, tumia maji ya kisima, yale maji ya chemchemi yanayotoka chini ya ardhi. Kikubwa tunataka maji ambayo hayajapita kiwandani, ambayo hayajatibiwa. Na ukikosa maji ya mvua ya chemchemi, tumia maji ya mto, lakini ule mto unaotiririka, unaotembea. Ukikosa maji ya mto, tumia maji ya baharini ama ya ziwani. Itategemea na wewe mwenyewe eneo lilopo, lakini mimi mara nyingi huwa natumia sana maji ya mvua. Sasa hapa nina karafuu za aina mbili. Nina karafuu ya unga na nina karafuu ya yenyewe kabisa ya mbegu. Sasa mimi huwa ninachanganya. Hii ni karafuu ya unga, clove. Karafuu kwa watu wa Kongo ni clove kwa Kiingereza, utatranslate kwa Kiswahili kidogo. Wa Kongo Kiswahili chetu kinawachanganya Wakongomani. Nimeweka karafuu ya unga, ngoja nje nikuonyeshe. Huwa napenda sana kutumia vitu asili. Hapa nina karafuu kabisa yenyewe ya miti, nadhani kama unaona hivi. Hii ni karafuu cloves. Haya ni maji yetu ya mvua, nimechanganya na karafuu ya unga kidogo, lakini huwa siamini sana karafuu ya unga. Unajua vitu vya kununua sokoni sio vya kuamini sana. Unaweza kukuta pengine imechanganywa, kwa hiyo naweka na karafuu kamili ile ya mbegu. Nimechanganya kwa sababu nitaimanifest mimi mwenyewe na kazi nayo, lakini pia utachukua bay leaves. Bay leaves ni majani ya mdalasini, mpendwa mtazamaji, yanakuwaga hivi. Ukienda sokoni uliza majani ya mdalasini kwa Kiswahili, kwa Kiingereza yanaitwa bay leaves, yanakuwa hivi. Bay leaves inauzwa kwenye packet kama hii. Halafu ukishachukua hii bay leaves, utachukua marker pen nyekundu. Marker pen nyekundu. Hii ni marker pen, ni kalamu ile yenye wino mzito, marker pen. Itapatikana stationery yoyote. Utachukua hii jani la bay leaves, andika jina lako upande mmoja wa hili jani la bay leaves. Labda unaitwa Lois, utaandika Lois, andika majina yako matatu. Halafu utachukua upande wa pili, andika vitu vikubwa, manifest vitu vikubwa. Labda unahitaji nyumba, unahitaji labda milioni 100, andika vile vitu vikubwa vikubwa. Unaona? Halafu ukishaandika labda hapa, tuandike labda nyumba au milioni 500, itategemea na currency ya nchi yako na hela yenu. Ehe. Halafu ukishamaliza kuandika, chukua hii sasa, itaonekana kama hivi. Hapa nimeandika upande mmoja, huku nimeandika majina yangu. Unaona? Unaweza kupulizia pumzi ya uhai kidogo. Kumbuka mwili wako ni mitetemo, umeme, moto na maji. Kwa hiyo utaweka ndani ya maji ya karafuu. Kwanza kabla ya kuweka, utamwambia asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hiki. Utataja vitu ambavyo umeandika. Mungu, nahitaji nyumba, nahitaji kazi. Manifest vile vitu ambavyo ni vikubwa, halafu ingiza ndani ya maji ya karafuu. Maji ya karafuu yanatenda miujiza sana. Sana sana sana. Nimeyafanyia majaribio mimi mwenyewe. Unaona? Inakuwa kama inagoma kuingia hii. Kwa bei jani kubwa sana. Tunaweka namna hii kubwa. Unaona? Utamwomba Mwenyezi Mungu. Utaombea haya maji Asubuhi unatamka mara 7 kitu ambacho unahitaji. Utasema, Mungu, kwa nguvu ya maji haya uliyoyaumba, kwa nguvu ya karafuu, kwa nguvu la jani hili la mdalasini, Mungu ninahitaji hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Unataja vitu ambavyo umeandika hapa. Utatamka asubuhi mara 7 na jioni mara 7 kwa muda wa siku 7, kwa wiki moja. Baada ya wiki moja utasema, asante Mungu, nimemiliki hivi vitu. Nimemiliki nyumba, nimemiliki pesa, nimemiliki mali, nimemiliki gari, nimemiliki aina ya gari pia uhitaji kama unamiliki aina ya nyumba. Unaona? Ukimaliza utachukua haya maji, sawa? Maji hayo yote nyunyiza chumbani kwako, nyunyiza nyumbani kwako na kwenye uwanja. Hakikisha haya maji yagushe ardhi. Unaona? Hii bay leaves kama itaendelea kuwa hivi, unaweza ukaichoma moto. Baada ya siku, yani siku 7, siku ya 8 ndio unyunyize. Hakikisha unachota kidogo kidogo, matone kidogo kwa mkono, unanyunyiza nyumba nzima, nyunyiza uwanja wako, nyunyiza chumba unacholala. Baada ya hapo subiria universe. Na usikae kusubiri, anza kupanga mipango yako. Mungu atakukutanisha na mtu ama atakupa kazi fulani ama njia fulani, mpenyo fulani ambao utakusaidia kuweza kupata hiki kitu ulichokiomba. Na kumbuka hapo unakuwa umepanda mbegu, ni lazima itaota tu. Ni lazima itaota. Hapa tunatamka kwa maneno, ni imani. Kumbuka maneno yako, mwili wako ni umeme na moto. Unaona? Kwa hiyo ukishatamka hivi vitu lazima vitokee. Ulimi unaumba. Kumbuka uhai na kifo kipo katikati ya ulimi wako. Kwa hiyo ukitamka uhai umeumba, ukitamka kifo umeumba. Kwa hiyo jitahidi pia usiwe unasema maneno ambayo ni negative. Ah, mimi sina hela bwana. Mimi sina hiki bwana. Bwana mtu akikwambia bwana, naomba hela, mwambie ah, ngoja nijitahidi, kuna mtu ameniahidi nitakupatia. Unaona? Akikwambia ah, bado sijapata, nasubiri subiri, hivyo hivyo, kuliko kusema sina, sija hata kumiliki hela. Hayo ni maneno ambayo ni negative, yanaweza kaumbika katika maisha yako. Kwa hiyo tamka vitu ambavyo ni positive. Na kumbuka mimi kanuni yangu ni moja, natumia sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, imani na matendo. Tunatamka alafu tunafanya kitendo cha imani kama hiki, alafu tunasubiria Mwenyezi Mungu atende muujiza, universe itende muujiza. Na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 12, kuanzia saa 2 asubuhi, pole, saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na ninatibu magonjwa sugu yote. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, kansa ya kizazi hatua ya kwanza ya pili, hernia, mshipa wa ngiri na magonjwa ya tezi dume kwa wanaume wazee. Tunazo dawa pia kwa ajili ya uzito, mtu ambaye hupendi kuwa mnene au mzito sana. Una dawa ipo inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure na kutibu pressure kwa muda wa siku 30, itashuka, itakaa kawaida kabisa. Lakini kama imeleta madhara kwenye figo, imeshapigwa stroke, imepanua moyo, madhara ambayo yametokana na pressure ya juu, na kutibu kwa miezi 2 utapona. Tunazo dawa pia kwa ajili ya macho, kwa ajili ya kushusha sukari, kusafisha sukari yote kwenye damu, na itapendeza zaidi ukija ukinipigia simu kabla hujaanza kutumia dawa yoyote hiyo, na kutibu unapona kabisa. Lakini kama ulishaanza na umetumia kwa miaka mingi madawa, tunaishusha inakaa kawaida, utaanza kuona matokeo ndani ya siku 3, sukari itaanza kushuka. Na tuna dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, pumu na pneumonia, na kutibu kwa wiki 3 unapona kabisa. Pumu ndio asma, mafua sugu, kikohozi sugu, allergy, na kutibu kwa wiki 2 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya matezi ya koo, tonsils, na kutibu kwa wiki siku 10 unapona. Matatizo yote ya uvimbe wa koo na kutibu unapona kabisa. Uvimbe wa koo si kansa ya koo kubwa, wahi mapema kabla haijafikia stage ya 3. Na tuna dawa pia kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, maumivu yote ya mgongo, maumivu ya nyonga, na kutibu kwa wiki 3 mpaka 6 unapona. Gout, mtu anachuchumaa unashindwa kuinuka, dozi ya wiki 3 unapona. Tunazo pia kwa ajili ya dawa za macho, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, na kutibu kwa mwezi mmoja unapona kabisa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kifafa, watu wenye matatizo ya kifafa au na watoto wana kifafa, matatizo yanayoanguka anguka. Na kwa nyie ambao mna watoto wadogo, usipende sana kuwa unachoma sindano za kwinini. Oh, sorry. Ni bora ukatumia zaidi Dawa za vidonge. Ama ukichoma zile sindano hakikisha mtoto anakuwa na maji mwilini ya kutosha. Unaona? Na pia tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa mtu ambaye amejichoa sana masturbation, ameendesha sana baskeli au pikipiki, ana magonjwa makubwa kama ya pressure, sukari au magonjwa makubwa makubwa yanamaliza nguvu za kiume. Tuna dawa za bawasiri, dawa ya kutumia kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, fungus za meno, meno yanayooza na kuuma, dawa za masikio. Tunazo dawa kwa ajili ya watu waliotumia madawa ya kulevya, mtu amechanganyikiwa kwa sababu ya madawa ya kulevya, lakini awe na mtu wa kumsimamia kunywa. Tunayo dawa ya mvuto mkali sana, Triple K, KKK. Ina dawa ya mvuto, utapendwa na kila mtu, inavuta pesa, inavuta mali, ni ulinzi pia, hakuna mtu yote atakudhuru wala kufanya chochote. Tunao dawa ya limbwata kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, mpenzi anayekusumbua. Lakini pia tunao dawa ya kuharibu limbwata vile vile kwa mtu ambaye unaona unampenda sana lakini anakunyanyasa na kutesa, tunaiharibu hiyo limbwata pia. Kwa hiyo unapompa mtu dawa ya mapenzi, dawa ya limbwata pia na wewe utulie, usije ukatumia kama fimbo ya kumnyanyasia, la sivyo nitaiharibu. Naitwa Tabibu Lois. Karibu sana mpendwa mtazamaji, ninakupenda sana. Usahau kulike, kushare katika majukwaa mbalimbali na kuongea, kusaidia. Unaona mtu ana matatizo, msaidie kwa kumpa namba zangu za simu. Watu wa TikTok, ukiwa na shida yoyote serious, njoo moja kwa moja kwenye profile, kuna namba zangu za simu, njoo WhatsApp tu chat, andika message moja ama nipigie. Na watu wa YouTube vile vile namba zangu ziko kwenye profile pia. Ukiwa na shida yoyote tafadhali nipigie. Huwa sijibu message za TikTok. Ukiwa na shida yoyote TikTok, njoo moja kwa moja kwenye akaunti yangu ya YouTube inaitwa hivyo hivyo Tabibu Lois. Andika nini comment pale, nitaiona na nitakujibu. Ama njoo moja kwa moja kwenye namba yangu ya simu ya WhatsApp. Namba yangu ya simu ni kujumlisha 255 622 074 085. Anzia kodi namba za Tanzania 0622 074 085. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, share na kusubscribe. Bye.